Somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu alisali akisema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimilizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umenichukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linaendelea kutafakari juu ya wema na upendo wa Mungu ambao anamjalia kila mmoja wetu bila mastahili. Katika Injili tuliyoisikia, Bwana wetu Yesu Kristo anamwomba Baba awalinde wafuasi wake. Kwa upendo wake sisi tulio watoto wa Mungu tunajaliwa mema yote ya kimwili na ya kiroho. Zaidi sana tunafanywa kuwa wamoja katika Kristo. Wapendwa, Yesu Kristo ananena waziwazi kwamba wale Baba aliyempa amewatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea isipokuwa yule mwana wa upotevu, yaani Yuda Iskarioti atakayemsaliti. Rejea Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 12. Basi hii ni dhahiri kuwa Mungu ni mwema na ni mwenye upendo wa kweli, na anamfahamu kila mtu kadiri alivyo. Pia Yesu anamwomba Baba awatakase wafuasi kwa ile kweli. Rejea Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 17. Maana yake ni kuwaweka wakfu na kuwatunza na kuwatuma katika utumishi wa Mwana. Kweli hii inapatikana katika ujuzi wa neno la Mungu ambalo ndilo kweli yenyewe. Ni katika aya hii ya 17 sakramenti ya ukuhani au daraja inadokezwa, ambayo hii ni sala ya kuwaweka wakfu mitume. Sakramenti ya daraja ni sakramenti ya huduma ambapo Yesu mwenyewe anaendelea kutenda kazi ya ukombozi kupitia nafsi ya padre. Wapendwa taifa la Mungu, sala ya Yesu katika mazingira yetu ina uzito wa pekee, hasa katika wakati huu ambao tunasongwa sana na ukoloni mamboleo, vita, njaa, matetemeko, mafuriko na kadhalika. Hivyo Yesu Kristo anapowaombea wafuasi wake, Mungu Baba awalinde na kuwatakasa, anatuombea sisi pia ambao kwa njia ya ubatizo tumefanywa kuwa wafuasi kamili wa Yesu aliye Mungu kweli na mtu kweli. Zaidi sana wapendwa, sisi tumeumbwa kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Alituumba kwa sura na mfano wake ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake mbinguni ambako kuna furaha tele. Pale tunapoenda kinyume na mpango wake, yaani kwa kutenda dhambi, bado hatuachi, anaendelea kutuleta katika mwanga ulio wa kweli. Hii ni kuendelea kujidhihirisha kwamba yeye ndiyo wema na upendo wenyewe na hakuna mwingine. Katika tafakari tunajifunza yafuatayo. Mosi, Upendo wa Kikristo hauna masharti wala mipaka. Hivyo yatupasa kuwapenda watu wote tunaokutana nao katika maisha yetu, zaidi sana tuwapende maadui. Yesu Kristo anatupenda upeo, ndio maana akaja kutukomboa kutoka katika shimo la dhambi. Ni kulingana na upendo alionao, anatuombea na sisi kwa Mungu Baba atulinde. Je, sisi tunajihusishaje kuwalinda jirani zetu? Je, tunawaombea? Je, tunaweza kumpenda Mungu na kumchukia jirani? Je, upendo huo una maana mbele za Mungu? Pili, kwa wema na upendo alionao Yesu alituachia masakramenti mbalimbali ambayo kupitia kwayo sisi tunamwona Mungu na kazi ya ukombozi inaendelea. Je, tunayapokea masakramenti hayo katika hali ya neema? Basi nawaalika ndugu zangu tuweze kuyapokea masakramenti haya vyema, hasa sakramenti zile tunazopokea mara nyingi, yaani sakramenti ya kitubio na sakramenti ya Ekaristi, ili tuendelee kuona wema na upendo wa Mungu. Mwisho, nawaalika tuwaombee maaskofu, mapadre na mashemasi ili waweze kulihubiri neno la Mungu katika mazingira yoyote yale, ili watu wote waonje wema na upendo wa Mungu, hasa kupitia maandiko matakatifu ambapo Yesu Kristo, neno wa Mungu, anajifunua kwetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Peter Ngelime wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili wa Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.